Habari za saa hizi ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya BG Online TV. Ni siku nyingine pendwa ambayo Mungu ametupatia nafasi ya kuweza kuona mapambazuko ya leo ya tariki 28 mwezi wa 9 mwaka 2024. Kwa wewe ambaye umeweza kupata nafasi ya kuweza kuona mapambazuko ya leo, basi BG Online TV tunakutakia asubuhi njema. Lakini katika taarifa ya Amka Nayo hapa Marekani, tunakuangazia taarifa ambayo imeweza kujitokeza kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Siku ya leo ya tariki 28 mwezi wa 9 mwaka 2024, kwenye kambi ya Nyarugusu inayopatikana kwenye nchi ya Tanzania, mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, tarafa ya Makere. Kambini hapo siku ya leo ya tariki 28 pameweza kupatikana na mwili wa kijana ambaye ameweza kukutwa aidha ameweza kuokotwa akiwa amepigwa visu shingoni na tumboni. Kijana huyo ambaye hadi sasa jina lake halijafahamika. Kijana huyo ameweza kukutwa akiwa ameuliwa aidha akiwa amepigwa visu shingoni na tumboni. Pembeni na mwili wa marehemu aidha pembeni na mwili wa kijana huo pameweza kukutwa pakiwa na baiskeli ambayo juu yake kuna mianzi. Hivyo basi tumekuja kuona isiwe shida sana BG Online TV inayopatikana hapa Marekani kwenye jimbo la Kentucky. Tujiunge na maripota wetu aidha watangazaji wetu wanaopatikana hapo kambini Nyarugusu ili waweze kufika kwenye sehemu ya tukio, waweze kutuambia taarifa kamili ikoje na tuweze kusikiliza taarifa kutoka kwa wanakijiji ambacho kijana huyo ameweza kuokotwa. Hivyo basi, ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV, tungekuomba uweze kuungana nasi kwa kuweza kusikiliza taarifa kama na hii. Naitwa Nicholas Oji nikiripoti kutoka hapa Marekani kwenye jimbo la Kentucky mjini Bowling Green. Hello?
Yes, hello.
Ya, habari za saa hizi hapo Tanzania kwenye kambi ya wakimbizi mlipo, kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu.
Sisi hapa ni wazima salimini kabisa, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Na ripoti nikiwepo Nyarugusu hapa kambi ya wakimbizi Tanzania.
Vizuri sana.
Nipo zoni ya 4 kijiji cha M ya pili.
Okay. Kabla ya yote ningependelea wasikilizaji wetu na watazamaji wa BG Online TV wangeweza kufahamu kabla sijaweza kuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Bright Justin, ni mtangazaji wa channel pendwa kabisa ya BG Online TV.
Asante sana.
Hapa Nyarugusu Camp.
Vizuri sana. Okay, ni kwamba siku ya leo ya tariki 28, sawa? Tariki 28 kwenye majira ya usiku huku kwetu ilikuwa mida ya saa 7 za usiku, tuliweza kupata taarifa mojawapo ambayo imeweza kutokea hapo kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu inayopatikana kwenye mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, ndipo panapopatikana kambi yetu pendwa hiyo ya Nyarugusu. Tungependelea kufahamu leo pameweza kutokea tukio gani hapo kambini Nyarugusu?
Naam, kama ulivyozungumzia kwamba kuna tukio ambalo limeweza kutokea hapa, ni kweli kuna tukio ambayo limetokea hapa Nyarugusu Camp, kijiji cha Miapili zoni ya 4 huku chini kabisa huku uwanjani.
Ndio, kwenye uwanja gani?
Kuna mwili wa marehemu ambao umeokotwa M ya pili huku.
Kwenye uwanja wa Yokohama kama sijakosea.
Uwanja wa Yokohama. Uwanja wa Ashday.
Okay.
Ni uwanja wa Ashday.
Okay.
Yeah. Mwili wa marehemu umekutwa ukiwa umetupwa tu uwanjani ukiwa umechomwa visu viwili, kimoja shingoni na kingine pia mbavuni. Na pia mpaka sasa hivi haijajulikana walosababisha hayo mauaji, lakini inavyosikika ni kwamba ni hao wanaoingiza mianzi hapa kambini Nyarugusu.
Kumeokotwa mwili. Ndio. Wanaoingiza mianzi wa kina nani?
Waha wa vijijini.
Okay, wow, okay, raia. Ina maana kwamba raia wale Waha ambao waga wanakuja kuuza mianzi hapo kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu ndio ni kama vile wamesadikika kuweza kuhusika na tukio kama na hilo.
Kutokana na ushahidi wa eneo la tukio, ameweza kukuta baiskeli mbili pamoja na mizigo miwili ya mianzi.
Baiskeli hizo mbili ambazo ziliweza kukutwa hapo sehemu ya tukio ambapo pameweza kukutwa hizo baiskeli mbili za mianzi.
Naam.
Kwa nini mnadhibitisha ya kwamba baiskeli hizo ni za Waha? Kwa muonekano wa baiskeli, haiza hizo baiskeli zilikuwa na mizigo ya mianzi ndio imeashiria kwamba labda ni hao Waha?
Naam, kutokana na taarifa za watu mbalimbali na uthibitisho ni kwamba kulikuwa furukushani kati ya marehemu pamoja na hao watu ambao wanaingiza mianzi hapa kupitia baiskeli hapa Nyarugusu Kempo, kwamba kulikuwa furukushani kama vile za kudai pesa kwa hao ambao wanaingiza mizigo hapa kambini, ambapo ni mizigo ya mianzi. Sasa katika furukushani za kuvutana kuna kule ndio ilitokea hiyo changamoto ya kuweza kumpiga hivyo visu. Kwa hiyo ikasadikika kwamba ni hao hao ambao walikuwa na hiyo mizigo ndio ambao wamesababisha hicho kifo.
Okay, labda hapa tungependelea kufahamu vizuri kwa sababu nikinukuu maneno yako umesema kwamba ni kama vile palikuwepo mvutano wa masuala ya pesa. Hivi nani aliyekuwa anadai pesa kati huyo mwenye mianzi hao Waha aiza hao vijana ambao wameweza kupatwa na umauti? Nani aliyekuwa anadai pesa? Aiza nani aliyekuwa pesa?
Vizuri. Aliyokuwa nachukua pesa kimabavu kama inavyosikika hapa na kama inavyosemwa ni huyu marehemu ambaye ametuacha ndio ambaye alikuwa anahitaji kupewa pesa. Yaani yeye ndio ambaye alikuwa analazimisha kuomba pesa.
Okay. Sasa yeye huyo ambaye alikuwa anaomba pesa ana wazifa gani hadi aweze kuomba pesa? Ni askari polisi au ni sungusungu au vipi? Tungependelea tuweze kuelewa hapo.
Naam. Naweza nikatoa taarifa kwa ufupi kwa sababu nimefika hapa eneo la tukio na pia nipo msibani na nipo na baadhi ya wanakijiji cha M ya pili hapa zone ya 4.
Ndio.
Nimeweza kupiga story na baadhi ya watu hapa. Imesadikika kwamba marehemu ni mgeni kwa hichi kijiji cha M ya pili, lakini pia ambako amefikia kutokea Kongo ilikuwa ni Bunagana zone ya 14, na hichi kijiji cha hapa alikuwepo ni mgeni tu, kwa alikuwa anaitwa na Devile wa hichi kijiji ambaye huyu ni shangazi yake aliyeishi huko.
Okay.
Sasa alipofika hapa alikuwa hana kazi yoyote ile, kama swali lako, alikuwa ajishughulishi na kazi yoyote ile, alikuwa ni mkaka tu wa nyumbani, hakuwa sungusungu wala askari wale ambao wanaitwa Nyagambo wale.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Okay, ningeomba nisikukate kauli kidogo, sawa? Okay, hapa natumaini nikinukuu maneno yako, narudilia maneno yako kwa sababu mtandao ni kama vile unasumbua, sijui kama ndo hivi nitakavyoongea au vipi. Ni kama vile nimesikia umesema ya kwamba marehemu ambaye ameweza kupatwa na umauti, sawa, kijana wetu ambaye ameweza kupatwa na umauti hapo, alikuwa bado ni mgeni kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu na ni miongoni kati ya wale wakimbizi ambao wameweza kupokelewa kutokea nchini Kongo Bunagana, ila kwenye hicho kijiji ambacho ameweza kupatwa na umauti, kijiji cha Ene ya pili kama sijakosea, alikuwa ameitishwa na mwenyekiti wa kijiji. Yani ina maana kwamba alikuwa anaishi kwa mwenyekiti wa kijiji hicho cha Ene ya pili au vipi?
Ndio alikuwa anaishi hapa, lakini so huyu mwenyekiti wa hichi kijiji ni ndugu yake, ina maana kwamba ni shangazi yake.
Okay. Kwa hivyo kwa kutokuwa kwake na kazi ndo kumeweza kumpelekea kuanza kwenda kudai hao wanaokuja kuwauzia wakimbizi mianzi hapo kambini.
Naam.
Yani yeye halianzaje kuanza kudai pesa? Yani tungependelea kwanza tufahamu kidogo hapo.
Vizuri zaidi sana, lakini pia vile vile hapa nashukuru kwa sababu nipo na wanakijiji wa hapa hapa na pia nipo msibani. Kwa kati ya wanakijiji hapa na mwanaume mmoja ambaye niko naye hapa, sitaki kumtambulisha kwa majina.
Okay.
Nilitamani aweze Fafanulia vizuri situation kuanzia jana na mpaka leo.
Okay.
Walivyookota mwili wa marehemu ilikuwa vipi na mpaka kufikia hapa.
Okay, basi
Kiundani zaidi ningeomba kiongozi.
Basi ungempatia simu bimama wetu, yaweza bimdada wetu aweze kutuambia yale yanayojiri hapo.
Yeah. Huyu hapa.
Halo, habari za saa hizi mama?
Salama, jambo.
Jambo. Kwanza poleni na msiba ambao umeweza kuwapata.
Meshapoa.
Ya, kabla ya yote tungependelea kufahamu jina lako. Mama, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Salima Saidi.
Salima Saidi, mkaaji wa kijiji gani hapo kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu?
Kijiji cha M ya pili, zone ya 4.
Okay. Taarifa hii ambayo tumeweza kuipata ya kijana kuweza kuokotwa akiwa amedungwa visu shingoni na tumboni. Taarifa hiyo wewe kama vile mkaaji wa kijiji cha Ene ya pili, una lipi la kuweza kutuambia?
Cha kwanza mimi niseme nimeumia sana na nahuzunika sana.
Ndio.
Kwa sababu gani? Huyu mkaka hakuna siku hata moja niliwahi kusikia ana ugomvi na mtu au ana ubaya na mtu.
Ndio.
Yaani aliishi tu kawaida. Yaani kijana mcheshi tu.
Okay.
Ndio.
Sasa kwa tukio hili ambalo liliweza kumkuta la yeye kudungwa visu hapo kambini, taarifa hii imepokelewaje? Haiza wakimbizi, jamii inayoishi hapo kambini, taarifa hii inazungumziwaje hapo?
Cha kwanza ni mshangao mkubwa sana.
Ndio.
Yaani ni mshangao mkubwa sana kwa kufuatana kwa alivyokuwa anaishi na watu, kila mtu anashangaa.
Okay. Na mshangao huo ni kama vile okay, kwa mshangao huo ni kama vile kijana wetu atakuwa ameweza kuonewa, au taarifa hii inayoenda kwenye mitandao ya kijamii aidha watu mbalimbali wanasema kwamba ni miongoni mwa vijana ambao alikuwa ameshajihusisha na swala, kama taarifa tulivyoweza kuipata mitandaoni nasema kwamba inasemekana kwamba vijana hao aidha walikuwepo, ni kama vile lilikuwepo kundi, kwa sababu tuna taarifa kwamba kuna mwingine ambaye ameweza kujeruhiwa na sasa hivi yupo hospitalini. Sijui kwanza kama kuna ukweli ya kwamba kuna mwingine ambaye yupo hospitalini sasa hivi.
Kwa hilo la kusema kama kuna mwingine yupo hospitalini sina uhakika.
Okay.
Na hilo la kusema kama alikuwa ameshajihusisha na hayo mambo ya nani kama uporaji, Sina uhakika.
Okay. Okay. Okay, ila basi hata tuzungumzie kwanza kidogo kuhusiana na hali aidha tabia ambayo mmewazoea hawa ambao wanahusika kuja kuingiza mianzi hapo, aweza kuja kuwauzia wakimbizi mianzi. Kweli mmeshawahi kurekodi tabia kama na hiyo, aidha matukio kama na hayo yamewahi kutokea siku zilizopita?
Hamna, ila tunasikiaga na sijawahi kuhakikisha.
Okay.
Ndio.
Wakina nani waliweza kuja kuchukua mwili wa marehemu hapo ambapo uliweza kuja kutwa na kuweza kuupeleka sehemu nyingine tofauti na hapo? Okay, mwili wa marehemu nani aliweza kuja kuutoa hapo kwenye sehemu ya tukio?
Bali.
Nauliza wakina nani waliweza kuja kunyanyua mwili wa marehemu, weza mwili wa kijana ambaye ameokotwa amepigwa visu hapo sehemu ambapo paliweza kutokea hilo tukio. Wakina nani walikuja kuchukua mwili hapo?
Waliokuja kuchukua mwili ni maaskari, waliweza kupigiwa simu.
Ndio.
Wakafika eneo husika, wakachukua mwili, wakapakiza kwenye gari, wakapeleka hospitalini.
Vizuri sana. Kijana huyo ambaye aliweza kupigwa visu na akaja kukutwa ameshafariki ni kijana aidha tuseme ni raia wa nchi gani?
Yeye ni Mkongomani.
Wa kabila gani?
Hapo penyewe pa kabila ni Mbembe.
Ni Mbembe.
Okay, vizuri sana. Wabembe wameonesha hali gani baada ya kuja kukuta kijana wao ameokotwa amepigwa visu? Kuna hali yoyote ambayo Wabembe wameshaionyesha hapo kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu?
Amna.
Vizuri sana. Familia ya kijana wanasemaje kuhusiana na tukio hilo?
Kiukweli familia inasikitika sana na kwa kuona kijana wao ameonewa sana.
Okay. Vizuri. Poleni sana.
Asante.
Kwa hivyo muda kama na huu nawapigia simu mkiwa msibani au?
Hapa hivi tupo, yani tumetoka kidogo, ila tulipokuwa eneo la msibani tumetoka kidogo, maana kuna kelele na vilio.
Okay, poleni sana. Basi sisi kama vile BG Online TV tumeamua BG Online TV tumeamua kuweza kutafuta mawasiliano ili tuweze kupata taarifa yenye ukweli kutoka hapo kambini Nyarugusu.
Nashapo.
Kwa maana moja kati ya hali ambayo tumeizoeza kwenye TV yetu pendwa ya BG Online TV, tumezoeza kufikisha taarifa ambazo zina ukweli na uhakika ili tuweze kuwaridhisha aidha kuwafikishia watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu wa BG Online TV. Okay, tumeshukuru sana kwa muda wako dada, na pia pole sana kwa yote ambayo yameweza kuwakuta hapo kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu.
Asante.
Asante sana.
Hello?
Yeah, Justin.
Naam.
Taharuki ya watu hapo ikoje kama unavyoiona?
Kwanza hapa kiukweli yani nasikitisha kwa sababu msibani hamna watu wengi na inavyoonekana ni kama msiba umesusiwa hivi.
Ni kama vile watu wamesusa msiba.
Naam.
Okay, kwa hali ya watu kususa msiba, ni tuseme ni picha gani ambayo imesababisha hadi watu waje kususa msiba? Ni kama vile jamii ambalo kijana wao ameweza kuja kupatwa na umauti kama na huo wa kuweza kusemekana kwamba kaonewa. Jamii ni kama vile wamekuja kuchanganikiwa na hiyo hali, au jamii wanafanyeje, aidha wanachukuaje maamuzi wao kama wao?
Kwa mtazamo wangu hapa, kwa sababu nimefika muda mrefu hapa, naona ni kama wanajamii wa hichi kijiji wamechukulia poa tu kama vifo vingine vya kawaida, kwa sababu laiti kwamba wangekuwepo na utu wangeweza kujia hapa, na pia kungekuwepo pia baadhi ya maandamano, tungesikia kwamba kuna maandamano, lakini vitu kama hivyo pia havipo.
Okay.
Inaonyesha hali fulani kwamba wameridhika yani.
Jeshi la polisi lipo, aidha baada ya jeshi la polisi kuchukua mwili alikuweza tena kurudia kwenye sehemu ya tukio?
Jeshi la polisi mpaka sasa hivi ninavyozungumza wapo, na labda huenda raia wanaogopa kujisogeza hapa msibani kwa sababu ya maskari. Askari wapo mpaka sasa hivi, na kuna baadhi pia wanazunguka zunguka na bodaboda.
Poleni sana. Okay. Neno moja kwa wafuatiliaji wetu na wasikilizaji wetu baada ya kuweza kutoa taarifa hiyo ukiripoti hapo kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu.
Naam, neno moja ni kwamba hizi taarifa ni za ukweli kabisa, zipo kwenye usahihi, na muda kama na huu nipo msibani hapa zoni ya 4 kijiji ya pili. Kwa wale ambao wanatamani kuweza pia kumfahamu ndugu yetu ambaye ametuacha, kwa majina sijabahatika kuweza kujua, lakini alikuwa anafahamika kwa majina ya Baba Honore, na amefariki, alimwacha mke mmoja na watoto wawili, ambapo ni Honore pamoja na Swedi.
Alikuwa na watoto wawili, Honore na Swedi.
Naam.
Okay, tunashukuru sana kwa taarifa yako na niweze kuwatakia msiba uwe na amani na salama, pasiweze kuja kutokea na hali yoyote ile. Kama tunavyofahamu jamii la Wabembe waishio hapo kwenye kambi ya Nyarugusu, basi natumaini hilo silo janga la kwanza kuweza kukuta jamii hiyo. Matukio kama na hayo huwaga yanazoea kutokea mara kwa mara, lakini moja kati ya sifa ya wakimbizi waishio kambini Nyarugusu wanakuwa na ile hali ya kusema ya kwamba Waheshimu serikali. Hiyo ni moja kati ya sifa ambayo tunaifahamu kutoka kwa wakimbizi waishio kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu.
Naam.
Asante sana kwa muda wako na tukutakie siku njema.
Asante pia, na hapo nchini Marekani pia niwatakie asubuhi njema, kwetu huko ni jioni.
Asante sana.
Asante pia.